Karibu.
Asante baba. Kwanza baba, mimi nashukuru kwa sababu kwa asilimia kubwa sana umekuwa mtetezi wa familia yangu.
Amen.
Baba, kwa sababu ni mengi yaliyofanyika kwenye familia kwetu hatuyajui. Kitu cha kwanza niliulizaga swali kuhusu nini chanzo cha madeni kwenye familia kwetu. Ukanijibu baba, ukaniambia chanzo ni babako alishawahi kuchukuaga hela ya mtu na huyo mtu mkono wake ni mbovu mmoja, na nikaenda kumfuatilia baba, akaniambia ni kweli.
Akakuthibitishia mtu?
Akanithibitishia kabisa.
Akakwambiaje?
Akaniambia ni kweli, nilikuwa kuna shamba la mtu, nilikuwa nakodisha shamba kwa huyo mtu. Mwisho wa siku akachukua hela ya yule mtu, alivyochukua ile hela akarudisha nusu, nusu hakurudisha. Na ni kweli baba, uliniambia 35,000 na akarudisha 15,000 na hela nyingine hajarudisha.
Miaka ya zamani.
Miaka ya zamani sana baba.
Na mkono wake alikuambia jinsi ulivyo?
Ndio baba.
Mkono wake ukoje?
Aliniambia mkono wake mmoja ni mbovu na ni mkono wa kushoto ulivyoniambia.
Kama nilivyokuambia.
Ndio baba.
Ilikuwa ibada ya maswali na majibu kama hii hapa, eh?
Ndio baba. Juzi siku ya Jumatano ya wiki iliyopita nilikuuliza baba, nini chanzo cha mdogo wangu kuumwa, maana anasumbuliwa sana na tumbo. Baba ukaniambia kwamba chanzo cha mdogo wako ilikuwa alivyokuwa mdogo aliingiliwa. Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Baba, mimi na swali. Mdogo wangu anaumwa kila wakati, lakini hatujui ni nini chanzo cha ugonjwa wake.
Mdogo wako wa kiume wa kike?
Wa kike baba, wa mwisho.
Ana miaka mingapi?
Amezaliwa 2006.
Wewe sasa utakuwa na ngapi? 19. Yuko wapi?
Yuko Arusha, alirudi Jumatatu.
Mdogo wako ana shida kwenye tumbo lake la uzazi.
Ni kweli baba.
Anaumwa tumbo.
Ni kweli baba.
Anaumwa Anaumwa nini?
tumbo. Tumbo.
Anaumwa nini?
Tumbo.
Sogeza hapo nikwambie story. Nikwambie sasa story ilianzaje?
Niambie baba.
Oh, tupige story pamoja.
Ndio baba.
Haleluya. Mdogo wako wakati akiwa mdogo na mtu alimchezea.
Sijajua baba.
Huwezi jua, lakini story kamuulize, utanirudishia majibu hapa.
Sawa baba.
Kuna mtu alifanyaje?
Alimchezea
kwa kumuingia. Kiongea hivyo nisiongee sana.
Sawa baba.
Akakuwa na ile hali. Akakuwa na ile hali.
Sawa baba.
Akaja akapata shida ambayo inasababisha vitu viwili kwake.
Ndio.
UTI na fungus. Unaelewa?
Ndio baba.
Na anatoa uchafu na wenye harufu mbaya sana.
Ni kweli baba, hata mama aliniambia.
Mdogo wako alimchezea.
Sawa baba, nisaidie.
Alichezewa na mtu mzima.
Baba nisaidie.
Kati akiwa mdogo yeye chezewa na mtu. Unaelewa?
Ndio baba.
Pigie simu au muite, kaa naye, ongea naye.
Sawa.
Atakwambia isiri.
Sawa baba.
Nitakuwa mlete hapa kwa sababu hospitalini ukupata matibabu ni shughuli.
Baba alishaenda hospitali, ameshapimwa sana. Hamna hata matibabu yoyote aliyopata.
Niletee.
Sawa baba.
Ila kaa naye, mpige naye story Jumapili. Jumapili ni ibada ya uponyaji.
Sawa baba.
Jumapili utanyosha tu kidole, baadaye ukishaongea naye unamleta, unanyosha kidole. Baba, nimeshaongea naye, unadhibitisha sasa vyote ambavyo nimeongea na yeye.
Sawa baba.
Haya.
Baba, hiyo kitu hatukuwahi kujua. Kwanza mdogo wangu ni msiri sana.
Uliuliza chanzo cha magonjwa ya mdogo wako?
Ndio baba. Ukanijibu ukaniambia aliingiliwa na mtu mzima. Baba, nilimuuliza, ilibidi kwanza nipumzike maana aligoma. Nikaingia kwenye maombi. Nikamwambia Mungu mfungue mdogo wangu kinywa chake aweze kuniambia, maana ni saa yake ya uponyaji. Nilivyoingia kwenye maombi baba, nikamrudia, akakataa. Alikataa kabisa. Siku ya Jumapili nilimuuliza sana, alikataa. Leo asubuhi nikamrudia. Nilivyomrudia akajibu ni kweli baba, huyo mtu ni mzee na alimdanganya kwa 200.
Ngoja, alikufafanulia?
Ndio baba, alinifafanulia.
Kwamba
Alimdanganya kwa hiyo 200 na akamkamata akamwingiza ndani kwake. Baba ni mzee alafu ni mganga.
Akiwa na miaka mingapi?
Akiwa na miaka 11.
Kitira kwa darasa la ngapi?
Akiwa darasa la 4.
Na mimi nilikwambia chanzo chake ni nini?
Uliniambia chanzo chake aliingiliwa na mtu mzima na chanzo chake cha ugonjwa ndo kilikoanzia.
Sikiliza, Mungu ni wa rehema na wa huruma. Huko alipo Mungu ameanza kumponya, sababu Mungu afunui hivi hivi, anafunua kuponya.
Sawa, baba. Sawa baba.
Tayari huko alipo Mungu ameanza kumponya. Siku akija hapa anamalizia.
Sawa baba.